Sababu hii timu tumeanza 2008. Kwa hiyo tunakumbuka kuanzia 2008 kuja nyuma kwenda nyuma kule, tulikuwa tunaona tulikuwa tuna maisha kidogo ya kama hayo tunaosema ya watu kuto kututambua, kwa sababu nakumbuka wakati timu tunaanza tulikuwa tukipita kwa wafadhili mbalimbali, wakawa wanatuambia kwa nyie albino hamufiki hata wanne. Kimsingi kama nilivyosema, zoezi lilikuwa gumu au zoezi linakuwa gumu sana kimsingi. Mpaka sasa hivi tangu tumeanzisha mpaka sasa hivi bado tunapambana, kwa sababu unajua kuna tatizo kuwa watu wa jamii wanaotuzunguka tukichukulia kama nchi ya Tanzania bado hawajatambua sana uwepo wetu, lakini tunaendelea kupambana na mwisho wa siku kweli watu mdogo mdogo wanaelewa. Na kama nilivyosema, hii timu inafanya watu watutambue sasa, kwa sababu tukiachana na hapa mjini tuligundua kuwa vijijini huko watu wengi sana wanafichwa ndani, na ndio mazuri, na ndio tatizo lililotokea la kukatwa viungo, kwa sababu watu wanafichwa. Kwa hiyo kitu chochote kinachofichwa kinaonekana kama au yani kama kitu tunafananisha inaonekana kama almasi vile, labda watu wanaweza wakatumia wakafanya jambo lingine. Kwa hiyo sisi tulivyofanya huu mpira, kwanza tunawaelimisha watu kuwa watoke ndani, watoe ndani watoto wao, lakini vile vile wawashirikishe. Na wale watu ambao wenye ulemavu kama sisi tunawahamasisha kuwa washiriki. Wanaposhirikishwa washiriki, wadai haki zao, lazima washirikishwe katika nyanja ya kielimu, ya kiuchumi na ya kiafya vile vile na kadhalika. Kwa hiyo hiyo ndio faida tumepata, watu wametuamini na wanaendelea kutupenda. Lakini kingine tumepata ulinzi kweli, kwa sababu watu tunaoshiriki nao kucheza hapa ni wa wenye ngozi nyeusi, tunaita wenyewe kwa Tanzania wenye ngozi za kawaida, kwa sababu sisi wanatuona kama sio wa kawaida, na sisi tunapenda kusema tunacheza na wa kawaida. Kwa hiyo wale watu wa kawaida wanakuwa kwetu kama walinzi, kwa sababu wanajua kuwa bila hawa tutacheza na nani mazoezi. Basi taarifa huwa zinatufika, lakini vile vile wamekuwa kama mabalozi. Hata ile lugha mbaya mbaya, majina mabaya mabaya sasa yamekuwa yanapungua sana.